Shaitani yuko kazini kikweli kweli. Si tunaona maskhara, mwenzetu yuko kazini anatafuta kundi ende nalo motoni. Si tunaona kama mchezo, lakini shaitani ni mwana wa chuoni mkubwa. Yeye anajua faida zote na hasara zote anazijua. Ndio maana unaona yuko kazini. Kwa hiyo mtu kamwabudu Mungu, baadhi ya ulama wameandika katika vitabu vyao, kafanya ibada miaka 600,000, miaka 600,000 kabla hajalaaniwa. Na ukiangalia katika tafsiri ya Ibn Kathir katika Suratul Baqara mwanzo mwanzo hapa, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Katika aya hizo Al-Imam Ibn Kathir anasema huyu bwana yeye alikuwa chifu mbingu ya kwanza kabla hajalaaniwa. Kalaaniwa si baada ya kukataa kumwamkia baba yetu Adam. Malaika wote wamemsujudia. Kumsujudia manake ni kumwamkia. Yeye akakataa, ndipo alipolaaniwa. Basi kabla hajalaaniwa alikuwa ni mtu mkubwa na ni mtu mcha Mungu. Kafanya ibada miaka 600,000 shekhe. Kidume cha mbegu kilikuwa. Hata yapo makala yanasema walikusanyika malaika wakubwa wakubwa wanne, Jibril, Mikail, Israfil na Israil, na yeye akiwemo. Wakati huo anaitwa Azazil. Unaona jina lake linafanana kama la malaika. Jibril, Mikail, Israfil, Israil, na yeye anaitwa Azazil. Kidume kinamcha Mwenyezi Mungu kweli kweli. Wakawa na kikao mbinguni. Sayyiduna Jibril, kwa sababu ni sahibul wahyi war risala, yeye kazi yake kuchukua ufunuo kufikisha kwa mitume. Kuna kitu akakiona, akasema mimi naona kitu. Wakamuuliza, kitu gani? Naona kama mmoja wetu katika sisi hapa watano atalaaniwa, atafukuzwa katika huruma za Mwenyezi Mungu. Ibilisi likainama, wakati huo linaitwa Azazil. Kainama, akaiona ile ishara. Si mcha Mungu? Wacha Mungu si Mungu anawaonyesha. Haiwezekani mtu mwenye kumcha Mwenyezi Mungu awe sawa sawa na wewe na mimi bwana. Tena wanaonyeshwa mambo makubwa makubwa, wanazuiliwa tu kusema sema. Hata wewe ukionyeshwa usiwe mwenye mwepesi wa kusema sema. Unaweza kuonyeshwa majini, unaweza kuonyeshwa malaika live, sio kwa ndoto. Lakini usiseme, usiropoke. Natakiwa ufiche, ni top secret. Mungu akakupenda akakuonyesha vitu kama vitu vyake hivyo ambavyo si kawaida kuonekana. Anaweza kukuonyesha wanga, usiseme nimeona wako uchi, wamepaka unga usoni, usiseme. Sikakupenda tu Mungu akakuonyesha watu wanavyofanya ndo hivi. Usiseme seme bwana. Pengine wewe mmoja katika mawalio wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anakuonyesha. Basi baada ya kuona Ibilisi akasema nimeiona hata mie hiyo ishara, basi Allah atakunusuruni, sio atunusuru, atakunusuruni. Mabwana wale wanne wakasema amin. Jibril, Mikail, Israfil na Israil. Ilipofikia wakati Mungu anasema usjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Amri ilipotoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, msujudieni Adam, mwamkieni Adam kwa utukufu wa ilmu alionayo. Malaika wote wakanyenyekea amri ile. Yeye aba akakataa, wastakbara, akajiona mkubwa, wakana minal kafirin.
Na tangu hapo alikuwa miongoni mwa makafiri, isipokuwa ilikuwa siri. Sasa kaifichua siri yake mwenyewe. Ndio maana mshairi akasema mafika yadhharu ala fika, ulilonalo moyoni iko siku litajitokeza kinywani mwako. Kilichojificha moyoni mwako siku moja kitajitokeza kinywani mwako. Mafika ya fika. Maneno makubwa hayo Sheikh. Mafika yadhharu ala fika, yaliyojificha moyoni mwako yatajitokeza kinywani mwako. Kama wewe ni mjinga, utawaambia watu wewe mwenyewe, jamani mimi mjinga, maana utafanya ujinga. Mafika yadhharu ala fika. Kama wewe ni mwerevu, basi utawaambia watu kwamba mimi ni mwerevu, utafanya mambo ya waerevu. Kwa hiyo mafika yadhharu ala fika. Mungu akamuuliza. Unajua Mungu anatoa nafasi wakati mwingine kwa mtu yoyote tu, sio ibilisi tu, mtu yoyote anatoa nafasi, kama vile mahakamani wanapotoa nafasi ya kujitetea. Nasikia mmoja aliambiwa jitetea, akatoka mkuku mahakamani. Hatari sana. Ni njia nayo ya kujitetea. Ukiwashinda mbio polisi si basi. Na siku hizi polisi wengi wana vitambi, wataweza kukimbia bwana. Ukiweza kutoka mkuku kisawa sawa umenusurika. Wewe polisi tena na kitambi wapi na wapi? Mazoezi yenyewe yako wapi sasa? Sina maana polisi wote, wengi wao tu wana vitambi. Polisi wanatakiwa wasiwe na vitambi vitambi bwana. Sio polisi tu, mtu yeyote wa usalama au mtu yeyote, hata wewe na mimi, mtu yeyote tu kwa ufupi. Ukiona kitambi kinakunyemelea unakifanyia hikima. Maana ukiona kitambi shekhe, mtihani. Inaweza kutokea dharura hapo, kukimbia kutoka hapa mpaka nani, barabara kubwa ya Kilwa Road inakuwa mtihani shekhe. Lakini hao wasiokuwa na vitambi mara moja shekhe, na hasa wale wenye mazoezi. Maana mazoezi ni kujizoesha kitu kila siku, kila siku ndo mazoezi yanaitwa. Mazoezi ni kujizoesha. Sasa wewe umekaa tu kama mzigo. Hata ukitaka kuvaa kanzu yako unavaa kama unataka kuvaa baibui, mwanaume mzima. Uone kama ni aibu hiyo shekhe? Lazima uwe very strong kama Sayyiduna Musa ibn Imran ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Kofi moja tukamnasa kafiri kafa hapo hapo. Sasa wewe kofi lako hata mtu kuyumba ayumba. Hatari sana. Au Sayyiduna Umar ibn al-Khattab kamkamata bedui akamfunga kamba akamkokota mpaka kwa Mtume. Wewe unaweza hiyo? Mikono imelainika kwa wali mweupe na mweusi, na mweupe na kijani, sijui mwekundu. Wewe akili yako yote iko kwenye wali tu. Akiletewa chakula kingine anashangaa. Jamani, hatujawahi kuona maulidi yakasomwa watu wakala ugali. Hataki ugali. Subhanallah. Anaupa majina mengi wali. Wengine wanasema umeitwa wali katika lugha ya Kiswahili, sio Kiswahili, Kiarabu kile, waliyu taami kulliha, yani wali wa vyakula vyote ndo wali. Kumbe wali maana yake sio Kiswahili. Kumbe waliyu taami kulliha, wali wa vyakula vyote. Yani chakula kile ndo kinapendwa kuliko vyakula vingi au vyote. Wali Sheikh, Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu akatupatie wali peponi inshallah. Allahu Akbar.
Watukufu wa Islam, kuna mengi tunastahiki kukumbushana na kuongea, lakini muda hautoshi. Muda hautoshi kwa sababu ndio kuna majukumu mengine. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imamu alipokuwa anatuswalisha hapa alisoma aya fa idha qudiyatis salatu, ikishamalizika swala maalumu, ndio ikaja alifu na lam, fa idha qudiyatis salatu, kuna alifu na lam pale, ila kwa sababu kitajwidi inaitwa shamsia, ndio kama huioni alifu na lam, lakini ipo lamu shamsia. Kuna kamaria na shamsia. Sasa hii kitajwidi tunaita shamsia, kinahau tunaita maarifa. Kuna nakra na kuna maarifa. Sasa imekuja kwa maarifa, fa idha qudiyatis salatu, itakapomalizika swala maalumu, salatul jumua ndio inayokusudiwa. Fantashiru fil ard, tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, na mutafute miongoni mwa fadhila za Allah. Fadhila ni arzak, ni zile riziki alizokugawieni Mungu, mzitafute sasa. Kwenda kusababisha. Ikimalizika tu swala ya Ijumaa, tunatakiwa tutawanyike tukatafute fadhila za Allah. Lakini sisi tukaamua kubakia mpaka muda huu kwa ajili ya kukumbushana, maana nyoyo zenyewe zimeharibika.